Media TV, siku zote tunazidi kawaida, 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 kawaida.
Asante. Wilaya basi. Nataja viongozi wa chama wilaya ni hapo ndani.
Yupo katibu?
Karibu mheshimiwa. Tuingie kwenye magari, madereva tuingie kwenye magari. Jonibuzi. Hatunaga jambo dogo. Naona vijana wangu wa itifaki wamekwisha kujiandaa. Basi nadhani tuko tayari. Tuondoke. Lazima nipate maelekezo.
Kwa mujibu wa sheria za uchaguzi, mkurugenzi wetu wa halmashauri anatambulika ndiyo mkurugenzi wa uchaguzi huu. Kwa hiyo tumekwisha wasili ofisi za
Hapo taratibu taratibu taratibu. Tunaingia. Hodi tume ya uchaguzi.
Sasa kuna ile barua uniandikie barua moja hivi ya kule chini. Nitakutumia message usiondoke. Nikaza. Dakika moja.
Hata hivyo kuna swala la kuja kuhakiki wale wadhamini wako. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi muda wote baada ya kuja kuhakiki wale
Sawa sawa.
mwisho wa kurudisha fomu tarehe 27 majira ya saa 10 kamili.
Sawa sawa. Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Mmoja, mgombea mwingine na mgombea mwingine. Kwa hiyo fomu zinatolewa zikiwa wazi.
Asante sana.
Basi karibuni sana.
Eh.
Kwa hiyo zoezi tumeshalikamilisha.
Sisi tunaenda kuonyesha hapo nje hapo. Tukitoka hapo tunaenda kuwaonyesha. Sisi nje mkalione begi.
Halina madhara.
Sogeni nje, nje.
Utangulie. Lakini kabla ya kupanda hapa nje, wanapotoka kwanza nje.
Ushahidi begi la fomu liko hapa.
Ishike mheshimiwa. Hao si wanaonyesha, ishike vizuri.
Nafikiri ni hapo sogeza gari. Atapanda hapo iko onyesha kule gari. Simame juu ili alione watu waone.
Kwa miaka 5 na sasa Wanambinga wamesema aendelee mitano tena. Kwa hiyo Jonas Mbuna tuko naye kwenye gari ya tano kutoka gari ya matangazo. DJ chapa DJ.
Katibu Simba Ali Simba, katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mbinga, katika msafara wa kumsindikiza mteule wetu Jonas William Mbunda kwenye nafasi ya jimbo la Mbinga mjini kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Na kwa sasa Mheshimiwa amekwisha kabidhiwa zile fomu, ndio ile pale. Mbunda ametupigania sio mrefu tunakwenda kupata soko. Kwa muda sio mrefu tunakwenda kupata soko la kisasa. Mheshimiwa Jonas William Mbunda ndio huyo hapo. Hebu mpungieni mikono kina mama wafanya biashara. CCM oye! Sasa kwa siku ya leo tulikuwa na zoezi la kuchukua fomu. Kampeni bado tujaanza. Tutakapoanza kampeni tutamleta kwenu azungumze. Kwa leo tunaomba tusamehe, tutamleta wakati mwingine aje. Wakina mama CCM oye! Jonas William Mbunda oye! Mama Samia oye! Asante.
Asante, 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 asante. Naomba sasa mheshimiwa ndo anaingia namna hiyo. Wakina mama tusogee karibu. Wewe DJ. Wewe DJ, kama umeshindwa kazi zima muziki kinoma hii. Haya, naomba sasa mheshimiwa ndio amekwisha wasili kwenye eneo letu la Chama cha Mapinduzi. Naomba chifu pamoja na crew yako yote, chifu wetu wa wilaya Mbinga pamoja na wale wazee, naomba msogee pale mkiambatana na kina mama wa Chama cha Mapinduzi UWT. Naona mpo moto moto kweli kweli. Naomba msogee hapo UWT. Kamati ya siasa naomba pia msogee hapo kwa ajili ya kuweza kumlaki mheshimiwa mteule wetu ambaye tunataraji muda sio mrefu kuanzia hivi sasa atakwenda kuwa mbunge rasmi sasa. Naomba chifu asogee pale mbele kwenye gari ya mheshimiwa. Chifu wetu naomba asogee pale pamoja na wale.
Muda mchache uliopita amefanikiwa kufanya tukio na zoezi kubwa ambalo lilikuwa mbele yetu, na nyinyi mmekuwa mashahidi, mmemsindikiza kuanzia hatua ya awali mpaka anarudi hapa. Na washukuruni sana sana sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Tunataka tuambie kwamba tumeshaanza shughuli hii, imeshaanza. Tuendelee kuwaomba wana Mbinga, wana CCM, tutakapoanza kampeni basi tujitokeze kwa wingi kwenda kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, kwenda kumuunga mkono Daktari Emmanuel John Nchimbi, lakini kwenda kumuunga mkono ndugu yetu mbunge wetu Jonas William Mbunda ambaye amefanya mambo makubwa ndani ya jimbo letu la Mbinga. CCM oye! Jambo la tatu, tutakapozindua kampeni yetu natarajia tutazindulia, tutawaambia muda ukifika wapi tutazindua kampeni kwa majimbo yote mawili, Tunalo jimbo la Mbinga vijijini, tutawatangazia siku ya kufungua kampeni ambapo tunatarajia kati ya tarehe 6 na tarehe 7 kwa majimbo haya mawili tunaweza tukafungua kampeni. Kwa hiyo tukiwapa taarifa, tunawaombeni sana mjitokeze kwa wingi kwenye kata zetu kuhakikisha kwamba tunaunga mkono madiwani, tunaunga mkono mbunge na tunaunga mkono Mheshimiwa Rais. Lengo kubwa wana Mbinga kwamba tunataka tupate kura za kishindo kwa sababu Mheshimiwa Rais ametufanyia mambo makubwa. Mnajua kwamba mkoa wetu wa Ruvuma safari tumetoa mgombea mwenza ambaye tunatarajia kupata makamu wa rais. Kwa hiyo sisi kama wana Mbinga, cha kumpa Mama Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha tunamjazia kura za kishindo kuanzia madiwani, wabunge na Mheshimiwa Rais. CCM oye! Kwa hiyo sasa nataka nimlete Mheshimiwa mbunge ili aje awasalimie. Baada ya kuwasalimia na kuwashukuru, ajenda itakayofuata hapa ni kula na kucheza na kufurahi. Leo hapa hakuna kulala. Naomba sasa mkae mkao wa kula, mkao tayari. Naenda kumleta mwali wetu, naenda kumleta mheshimiwa.
Kwa namna ambavyo tumejitokeza kumsindikiza Mheshimiwa mgombea wetu Jonas Mbunda, tunashukuru sana kwa umoja wenu, tunashukuru sana kwa namna ambavyo mmejitoa. Mheshimiwa, mbele yako ni Wanambinga ambao leo wanaungana na wewe kwa ajili ya kukusindikiza kuchukua fomu tayari kabisa kwa ajili ya uchaguzi wa Oktoba. Mbinga oye! Mbinga oye! Ninajua mna hamu ya kumsikia mheshimiwa mgombea wetu na mnataka kusikia japo neno moja, au sio? Basi mimi bila kupoteza muda nimkaribishe Mheshimiwa Jonas Mbunda aweze kuwasalimia, lakini pia kuwashukuru kwa namna ambavyo umejitoa. Mbinga oye!
Na tumeweza kushiriki tukio hili la leo. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuru ndugu zangu wote wa Mbinga. Kwanza kwa kuendelea kuniamini, kwa sababu nilikuwa mbunge wenu. Mmeniamini, mmenipa nafasi ya kuingia tena kwenye kinyang'anyiro katika msimu huu wa 2025 2030. Naomba niwashukuru sana. Jambo la pili, niwashukuru wote kwa ushirikiano mnaoendelea kunipa. Mmenipa ushirikiano kipindi kilichopita, lakini leo nimeona dalili ya kwamba nitapata ushirikiano mkubwa sana kwenu. Na niwashukuru sana ndugu zangu wa Chama cha Mapinduzi, wale wawakilishi waliopewa ridhaa ya kupiga kura za maoni na wakaona kwamba mimi bado nafaa, na mmenipa ridhaa ya kuendelea kuwa na nyinyi. Lakini pia nawashukuru sana kwa tukio hili la leo. Najua watu mmeacha shughuli zenu, mmekuja kushiriki. Hii yote inaonyesha kwamba ni namna gani mlivyo na upendo kwa mimi ndugu yenu. Nawashukuru sana. Lakini mwisho niwaombe, ili zoezi tuliloanza nalo leo tuendelee kushirikiana mpaka hapo tarehe 29.
Jongo Media TV, siku zote tunazidi kawaida, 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 kawaida.
Kupata taarifa zetu, subscribe chaneli yetu ambayo ipo YouTube na ubonyeze kengele, utakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Nenda YouTube sasa hivi, andika Jongo Media TV au nenda Instagram yetu, kwenye bio kuna linki ambayo itakupeleka moja kwa moja YouTube. Asante kwa kutazama Jongo Media TV.